Kwanza nawaletea salamu nyingi sana kutoka Dodoma. Kama mnavyojua mimi babu yenu, au sio? Haya, nipeni shikamoo kwanza. Mmestuka sio eh? Haya, mimi nawapa shikamoo. La kwanza, nimekuja kumchukua Mama Sitta kumpeleka Ugogoni, kwa sababu naona mnamnyanyasa nyanyasa hapa, kwa hiyo bora tuoe si twende naye. Mnakubali? Mahari ya kuku watano. Hamtaki eh? Haya, kama mtaki mumpigie kura sasa we mbunge. Tumeelewana? CCM safi, Mama Sitta safi. Mimi nina maombi mawili tu kwenu. La kwanza, tumuombee sana rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tusimsahau kwenye sala zetu, kwenye dua zetu. Safari yake ni ndefu, nchi hii ni kubwa. Katika mzunguko wake hajafika hata nusu. Kwa hiyo tumuombee sana, anahitaji sana maombi yetu wa Tanzania wote. Tusimsahau kwenye sala zetu. La pili, tarehe 28 mwezi ujao tujitokeze Watanzania wote na kipekee wana CCM wote na wote wanaotutakia mema, tukapige kura. Sisi wa CCM tukiomba kura zetu tatu. Ya kwanza kura ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, za pili kura za wabunge wetu na za madiwani wetu. Na kwa maana hiyo hapa Urambo nimuombee Mama Margaret Sitta kura. Na ukipiga kura kwa Magufuli na ukapiga kwa Mama Sitta, kwa wewe wa Urambo hapa unapata bonus. Hivi mnafahamu hiyo? Hamjanielewa eh? Ukipiga kwa Rais Magufuli na Mama Sitta unapata bonus kwa ninyi wa Urambo na wa Tabora, kwa sababu mnampata mbunge wa viti maalum mmoja zaidi anaitwa Jacqueline. Naomba Jacqueline usimame. Ametangulia Tabora. Kwa hiyo mnapata mbunge mwingine tena katika eneo lenu ambaye anaishi hapa hapa Urambo. Kuna raha kama hiyo? Mnapata msemaji mwingine atakayesaidiana na Mama Sitta. Mama Sitta ana sifa nyingi, amezieleza hapa mapema, lakini mimi niongeze kidogo kule bungeni. Kule bungeni yeye ndio kiongozi wa wabunge wanawake wote wa vyama vyote. Mbunge yote mwanamke akileta za kuleta huwa anampeleka kwa Mama Sitta. Akitoka huko amenyooka. Ndiye anayewafunda wote kabisa, msione wamekaa sawa sawa, anayewafunda Mama Sitta. Kwa hiyo ni mama mwenye busara kubwa sana. Lakini bunge lililopita Mama Sitta alikuja siku moja akaniambia, mheshimiwa, kwa nini tusijenge shule? Kama mnavyojua yeye ni mtu wa kupenda sana elimu. Tukakaa tukapanga naye, na kwa kufuata taratibu tuliojiwekea, yeye akiwa kiongozi wa bunge wanawake wote, tukaweza kujenga shule mpya kabisa ya wasichana ya kidato cha 5 na 6. Tulipomaliza bunge la juzi, Mama Sitta na mimi tukawa tumeikabidhi shule hiyo mpya kabisa serikalini itakayochukua mabinti wa kidato cha 5 na 6 Tanzania nzima. Mama Sitta oye! Nimepewa dakika za kusalimia, tunaomba niishie hapo kwa kuwaomba tena kura kwa Rais Magufuli. Tusichague wapinzani kwa sababu tatizo lao ni kupinga kila kitu. Magufuli akitaka kujenga reli wanapinga. Magufuli akitaka kujenga barabara wanapinga. Akitaka kusambaza umeme wanapinga. Akitaka kutoa maji ziwa Victoria kuleta mpaka Urambo wanapinga. Sasa mtu wa namna hiyo wa nini? Nawashukuruni sana.
Asanteni sana, asanteni sana.
Vyama vingi ila CCM kwanza.
Haya, naomba kwa pamoja makofi, vigelegele na miluzi mingi kwa mlezi wa mkoa wa Tabora. Hebu punga mkono namna hii kama umemwelewa mlezi. Punga mkono namna hii. Magufuli oye! Asante sana. Sasa.